Sikia kutoka kwa Dogo Paten amemshirikisha malkia wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Zuchu kwenye hiyo ngoma ambayo umetoka kuisikiliza, na kama siku tatu hivi toka imekuwa released kwa maana official audio, na nimeona the way ambavyo mapokeo yamekuwa makubwa sana. Zilianza story na tetesi ya kwamba inawezekana Zuchu akaingia kwenye hii ngoma na akatengeneza remix baada ya mshikaji wetu anaitwa Show Halifa kuposti kile kipande cha Ibilisi, na Zuchu alianza kukipenda kutokea pale. So akamtafuta Pablo, akamtafuta pia Gudi ambaye alitengeneza ngoma kwa mara ya kwanza, wakaingia studio na wametengeneza ngoma kubwa zaidi. Ni kwamba Dogo Paten alienda pia kuperform kwenye show kubwa Samia Serengeti Music Festival ambayo ilifanyika Jumamosi hapa jijini Dar es Salaam. Kitu kikubwa ambacho yeye binafsi kama msanii amekitengeneza, lakini kubwa zaidi ni kuongeza mashabiki na kila anachokifanya. Mimi binafsi nilikuwa namfuatilia Dogo Paten from the scratch wakati amekuja hapa kwenye interview. Nakumbuka Tony ndo alimleta usiku, then ameenda na sehemu nyingine. Ukiangalia wakati Zuchu ametangaza na kuanza kukaimba kale ka kipande ambacho kilimpeleka viral Dogo Paten, utaona namna gani ushawishi wa Zuchu umekuwa mkubwa kwa Paten, kwa sababu wakati kile kipande kinaenda viral, Paten hakuwa hata na followers 10,000 kwenye Instagram yake, alikuwa na followers kama 9,000 hivi. Lakini baada ya Zuchu kuweka sauti na kusema kwamba atafanya naye ngoma, imeenda viral na sasa hivi ana almost followers 100,000 kwenye Instagram. So unaweza kuona nguvu ya wasanii wakubwa pale ambapo wanafanya collab na msanii wa kawaida kwenye game. Ukubwa wa Zuchu ndo ambao umemfanya Dogo Paten sasa hivi anaendelea kushine. Lakini kwa Paten yeye ikoje kufanya kazi na Zuchu, lakini pia kupanda kwenye stage ama jukwaa la Serengeti Music Festival for the first time, experience ama uoga ilikuwaje?
Perform jukwaa moja na Zuchu ni kitu ambacho nilikuwa sijategemea na ni kitu ambacho kwenye ndoto zangu kwa kweli nilikuwa sijawahi fikiria hivyo, na wala sikuwahi kufikiria kwamba nitafanya kazi na msanii kutoka WCB. Kwa hiyo mimi nadhani Mungu ka bless ndio nimeweza kufanya kazi na yeye. Pressure kwa upande wangu ilikuwepo kwa sababu ukizingatia ni mara ya kwanza kuperform stage kubwa kama ile. Kwa hiyo pressure nilikuwa nayo, ila niliweza kumaintain na nikafanya vizuri. Kufanya kazi na yeye kaniongezea vitu vingi sana. Ukiangalia account yangu, followers wameongezeka, mashabiki mtaani wameongezeka.
Mashabiki ambao wameanza hii wiki kwa raha kama mashabiki wa Simba Sports Club na mashabiki wa Dogo Paten. Na mimi nakwambia rafiki yangu, imekuwa ni burudani sana, imekuwa ni temu yao ya kuwaka, imekuwa ni temu yao ya kushine na ni temu nzuri sana. Hakuna kitu kizuri ambacho Zuchu amekifanya kama kufanya remix ya ngoma na kukubali ipandishwe katika YouTube account official kabisa ya Dogo Paten, kwa sababu imemwongezea vitu vingi sana. Mara ya mwisho wakati napita kwenye account ya Dogo Paten ilikuwa ina kama subscribers 5,000 tu hivi, lakini baada ya hii ngoma kupanda kabisa pale juu wameongezeka vya kutosha. Sasa hivi wanakimbilia 20,000 huko, na inaonyesha kwamba ni mtu ambaye ana nguvu kubwa sana kwenye mitandao, lakini pia safari yake ameibless kinoma noma. Naomba Watanzania kwa gharama yoyote ile iwezekanayo bila tumtunze huyu kijana na kipaji kikubwa sana, singeli safi sana ambayo anasikiliza mtu yoyote, maneno masafi sana, yani zile lugha ambazo kila siku tulikuwa tunabishana na wasikilizaji zetu wa singeli wauni sijui nini, maneno fulani hivi ambayo hayapo kwenye mstari, basi Dogo Paten amekuja amenyoosha kinoma. Natamani hii vision ya singeli ambayo amekuja nayo Dogo Paten ndio official kabisa version ya singeli ambayo wote wataifanya, kwa sababu ni safi, very clean, na ukicheki kama inahusika hivi kwenye soko la kimataifa.